Yes, bana, watoto wa town, watoto wa mjini wanasema kumeanza kuchangamka. You know what? Bana, kupitia Instagram account ya the one and only Queen of WCB Wasafi, namzungumzia Zuchu, ameweza kuchapisha ujumbe ambao umewacha watu wakawa na sintofahamu kuhusiana na kile ambacho Zuchu amekichapisha kwenye Instagram account yake. Tunafahamu kwamba Zuchu ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, lakini pia tunafahamu mahusiano yake kati yake na Diamondplatnumz, yale mahusiano ya kimapenzi. Sasa leo kupitia Instagram account ya Zuchu ameweza kuandika ujumbe huu hapa, akiandika: "Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided. After 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. You are sincerely Zuchu." Ameweza kuandika hivyo akijaribu kumaanisha kwamba baada ya miaka 3 ya kuwa mapenzini, yeye na Nasibu wameamua wote, wamekuwa na maono chanya kwamba wameamua kuachana, na amesema haya ni makubaliano ya pande zote mbili, na wamesema kwamba wana project ambayo inakuja, kwa hiyo watu wasishangae itakapotoka, na amemtakia Diamondplatnumz maisha mema na akawaambia watu wake ama marafiki zake kwamba waendelee kumsapoti vizuri, na this time ameamua kufocus na career yake ya music. Hicho ndo kile ambacho mwanadada Zuhura ameweza kukimaanisha ama Zuchu. So huu ni ujumbe ambao umekuja haraka haraka sana, ukiwacha watu wengi wasielewe ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, and of course wakaamua kuachana na kuweka wazi. Zuchu ameweka wazi kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ni bora kila mtu akae kushoto, na this time around wanadili na issue tu za music and all the stuff. Huyo ni kwa upande wa Zuchu, bado hatujasikia Simba mwenyewe atasemaje kuhusiana na hii issue, lakini Zuchu ameshatangaza kwamba yuko single, yeye na Diamondplatnumz ni rasmi, kila mtu amefuata njia yake. Una maoni gani kuhusiana na hili? Bana, tuandikia hapo chini kupitia comment section. Usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV. Mimi naitwa Nadi Daddy Charit, niite Wizis Nadi Junior, the good boy Skilled Hunter.